Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri sana, Mungu anasaidia, tuko vizuri, anazidi kutulinda na kutupa neema.
Uwepo wako kwenye chaneli hizi ni kuzungumzia michezo na tunaanzia hapo hapo kwenye michezo. Mengi yalizungumzwa pale makocha hao wanne wakubwa walipokuja kwenye vilabu vinne ambavyo vinashiriki kimataifa, Simba, Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam. Lakini stori kubwa ni inayomhusisha Fadlu Davids hivi sasa kwamba anaweza asile Krismasi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ni kweli dhahiri mechi za dabi zinaweza zikamfukuzisha kocha?
Kitamaduni zetu za hapa za Tanzania, kocha yote akifungwa na Simba, kama ni Yanga akifungwa na Simba, na ni kazi yake inakuwaga iko hatarini sana, na kama ni wa Simba akifungwa na Yanga, kibarua chake kunakuwaga ni kiko hatarini sana. Lakini sasa kwa huyu ameshafungwa mara nne, kama watamuondoa sasa hivi ni kama kumuonea tu, kwa sababu anafungwa na mpira unaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri siwashauri wamfukuze. Mimi nashauri waendelee kumvumilia kama walivyomvumilia mara nne, ili aweze tena kuwapeleka kula na kufikiria yeye. Lakini mara nasikia yeye mwenyewe hataki kuendelea, sasa ndio inanichanganya. Kwa hiyo wao wenyewe nafikiri watajua na kocha wao, ila kwa ufupi ni kwamba Fadlu Davids kashindwa kupata dawa ya Yanga
Ameshindwa kupata dawa ya Yanga.
kwa sababu kufungwa mara nne mfululizo bila kupata hata goli, hakuna kocha aliyewahi kufanya hivyo. Na huyu bwana ana mganga mkubwa sana, kama sio mganga basi ana bahati kubwa sana.
Fadlu.
Fadlu ufungwe na Yanga mara nne na watu waendelee kukuvumilia. Mimi naona huyo bwana mganga wake yuko vizuri.
Ina maana kwamba Fadlu amefanikiwa sana kufika hapo alipofika.
Amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa nini mchungaji, kwenye mechi za dabi ndipo watu wanafikia kwenye maamuzi magumu kama hayo? Fadlu Davids ameifikisha Simba robo fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Hizi mechi ni kwanza zinakuwaga zina maana kama mbili. Kwanza ni ya kuweka historia, pili ni za watu kuchekana sana mitaani. Sasa kama wewe kila siku ukikutana unagongwa, tunachekwa sisi, tunafungwa, tunachekwa sisi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kazi yako hautaifurahia, kwa sababu kazi kubwa ya kocha ni kuona wale wafuasi wake nao wanapata furaha. Sasa kama kila siku ukiingia wewe unafungwa tu, ukiingia unafungwa tu. Kwa hiyo lazima nao ujitafakari. Mimi siwezi kumsemea sana kwa sababu hayuko upande wangu, na mimi ningeomba endelee kuwepo ili tuweze kuwafunga tu.
Yaani uwepo wa Fadlu unaona ni ushindi kwa Young Africans.
Kwetu sisi ni baraka tosha sana kwa Mungu.
Baraka tosha sana.
Baraka tosha sana.
Mchungaji, vipi kile wanachokipitia Simba Sports Club wangekuwa wanakipitia Young Africans, nini kingetokea?
Sisi kwanza ile kufungwa mara moja tu kuna kuwaga kuna mtifue mtifue, kwa sababu tunajua Yanga wanajipanga sana ili kukabiliana na hawa wapinzani, hasa huyo Simba. Huko kwingine wanasema kimataifa, mbona nguvu wa mwelekezi? Kasema kila timu na mipango yake. Sisi tunapanga mipango kuwafungeni nyinyi. Nyinyi kama mnapanga kimataifa basi Mungu kawabariki, lakini sisi kwanza tunahakikisha nyinyi tumewafunga. Na kama ingetokea kwetu huyu Fadlu ndo angekuwa yuko Yanga, saizi angekuwa mnahesabu miezi. Alikuwepo mwezi wa tatu tulikuwa naye hapa. Sasa hivi angeondolewa mapema tu, wala asingetimiza miaka, asingefikisha hizo mechi.
Tunaona licha ya Yanga kufanya vizuri, lakini makocha wengi wameshabadilishwa. Msimu uliopita makocha wanne ndani ya kikosi cha Young Africans. Ustahimilivu kwa Young Africans ni mdogo sana kuliko wekundu wa Msimbazi.
Yanga kwa kweli sio wastahimilivu, na Yanga wanaipenda sana timu yao, hawataki kufanywa mchezo wa aina yoyote kwenye timu yao. Wewe ukiwazingua wao wanakuzingua muda ule ule, hawana uvumilivu. Wao wanachokipenda ni Yanga kwanza, mambo mengine baadaye. Labda tutoke kwa makocha, hata viongozi wenyewe. Gulamali unamkumbuka? Gulamali alisema mimi Yanga nataka niweke picha yangu kwenye kadi yenu. Pale pale alipata viboko na pale pale aliondolewa. Ukichezea Yanga yao hawana msamaha wala hawana kuwaza chochote. Kwa hiyo hata hawa ambao wapo wajue kwamba Yanga wasione kama labda wameiweza. Hapana, Yanga kuiweza kwake ni kuitii na kuifanyia mema na kuiheshimu na kuijali. Hapo Yanga ukiwafanyia yote hayo, Hakuna timu ambayo inaenzi watu wao kama Yanga. Yanga wakikupenda wamekupenda sana. Mfuatilie hata Manara, anasema amekaa timu zote mbili, lakini upendo anaoupata mkubwa ni kwa wanayanga. Kwa hiyo ina maana Yanga wanapenda sana timu yao kuliko kitu chochote. Na ukitaka kuwaheshimu, wakuheshimu wale, we iheshimu Yanga yao tu. We Yanga yao itendee mema tu, basi utaishi kama uko peponi. Yeah.
Sawa mchungaji, tuelekee kwenye mchezo wa jana. Young Africans ameshasogeza mguu mmoja ndani baada ya kupata ushindi na Wiliete Benguela ya pale Angola goli 3-0. Azizi Andambwile amekuwa akiaminika na mwalimu mara kadha. Mechi ya dabi, mechi kubwa kaaminika, lakini mchezo mwingine pia wa kimataifa kaaminika na anatuonyesha kitu ambacho hatukutarajia. Nini ambacho umekiona kwa Azizi Andambwile na nini ambacho amekiona mwalimu?
Unajua siku moja umewahi kunifanyia hapa interview kuhusu wachezaji. Nikamwambia mtu mwenye mamlaka ya mwisho kujua kipaji cha mchezaji huwa ni kocha. Nyinyi mnaweza mkaona huyu mchezaji na mbona kocha kamng'ang'ania. Kocha ndo anayejua kipaji cha mchezaji, na ili uwe mtaalamu lazima uwe tofauti na wengine. Sisi Andambwile tulikuwa tunamchukulia ni mtu wa kawaida, lakini Andambwile kwa sisi tunaofuatilia mpira zamani, Andambwile ni mchezaji mkubwa na ndo mchezaji pekee aliyecheza timu ya taifa ya Malawi ya under 20. Lakini nafikiri alikataa kuendelea kuwa kule kwa sababu yeye ni Mtanzania na anaipenda nchi yake. Kwa maana hiyo Andambwile sio mchezaji mdogo. Na Andambwile alikuwa amejificha kwa sababu ya uwezo wa Aucho. Sasa Aucho kaondoka, ni jukumu lake sasa kuonyesha kipaji alichonacho. Na nafikiri sasa anatu prove wrong, kwa sababu wote tuliokuwa hatumwamini sasa hivi wenyewe tunaanza kumpigia magoti na kumwomba msamaha na kumtakia heri katika shughuli zake. Kiukweli ana kipaji, anafanya makosa, makosa ni ya kawaida kwa kila mchezaji, lakini sio yale makubwa. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, mwenye uwezo mkubwa uwanjani. Kwanza ni mtulivu sana. Kinachonikosha mimi kwa Andambwile ni mtulivu, hana papala. Angalia hata lile goli alilolifunga jana. Amemnyang'anya mtu mpira, akaangalia mtu kakaaje, akaituma, kitu kikajibu. Kwa hiyo ndo kocha anampenda mtu kwa namna ile, anampenda mtu kwa maamuzi yale, anampenda mtu kwa vile anavyojituma. Kwa hiyo mimi kwa Andambwile sina wasiwasi, nimwombee tu Mungu asipate majeruhi ili aendelee kutupa raha sisi wanayanga. Yeah.
Twende kwa Prince Mpumelelo Dube. Magoli kadhaa amekosa, lakini goli moja amefanikiwa kulitia wavuni. Kukosa idadi ya magoli kama matano na kufunga goli moja kwa striker ambaye mko kwenye michuano ya kimataifa ni faida.
Sio faida, lakini pia huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu unaendana na bahati pia. Huenda labda siku ya jana ilikuwa sio bahati yake. Kwa hiyo mchezaji anapokosa magoli sio kakosa kwa makusudi, au anapokosa magoli sio anakosa kwa kuwakomoeni nyinyi. Kwanza yeye mwenyewe anaumia, washabiki wake wanaumia, na timu anayoichezea anaikosesha kitu. Kwa hiyo hata yeye hakosi ariziki kule kukosa yale magoli. Lakini sasa inapotokea amekosa, hamna namna, kwa sababu kwanza tuelewe, hakosi. Kipa anacheza, kukosa ni kupiga nje. Lakini pale unapopiga kipa anadaka, sio kukosa. Kipa kadaka, kwa sababu naye si yuko pale kwa sababu ile. Ila sisi tunasema umekosa kwa sababu hatukupata kile tulichokuwa tunakitarajia kwamba liwe goli. Sasa alikuingia, kwa sababu hata sisi DRC anaokoa, nao wanakosa. Kwa hiyo wachezaji wa kwetu wanapokosa, tusiwe na wepesi wa kuwasemea maneno mabaya, tusiwe wepesi wa kuwakatisha tamaa, kwa sababu mpira unaendana na bahati pia. Siku ile kama ukuamka vizuri, unaweza ukakosa goli hata kama uko wewe peke yako.
Sabu zilizofanyika kipindi cha pili, anatoka Mohamed Doumbia, anatoka Mzize, anaingia Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Edmund John. Hizi sabu za mwalimu wa Young Africans, wengi walishika vichwa kuona kama hawaelewi kutoka kwa Mohamed Doumbia ambaye anatengeneza mashambulizi na sabu zilizofanyika, lakini amekuja kuprove long na akaingia kambani baada ya tachi ya kwanza na tachi ya pili.
Nini ambacho umekibaini kwa mwalimu Romain Folz?
Mtaalamu ataendelea kubaki kuwa mtaalamu tu. Sisi tunakuwa na mihemko ambayo sio ya kitaalamu. Mimi ni kurudishe nyuma kombe la dunia. Kuna mtu namba 9 wa Ufaransa, Giroud. Giroud amecheza mechi 7 zote za kombe la dunia mpaka kuchukua kombe. Hakufunga goli, hakutoa assist, alikuwa anamaliza dakika 90 na hajatolewa. Sasa unajiuliza huyu kocha anamng'ang'ania kwa sababu gani? Kwa hiyo mtaalamu ni mtaalamu tu. Kuna kitu ambacho anaweza akakiona kwa mtu hata kama nyinyi hawafurahishi, lakini yeye ndo kinachomsaidia apate ushindi. Kwa hiyo makocha tuwache wafanye kazi zao. Tukiwapa pressure kwa mapenzi yetu sisi, kwa sababu tunataka fulani acheze, fulani acheze, kumbe yule mchezaji katika ile information kocha anaenda kuitengeneza yeye hafiti. Kwa hiyo ndo maana kutolewa Doumbia akaingia mtu mwingine akapatikana magoli. Sisi nia yetu sisi ni magoli, sio timu kucheza vizuri. Sisi tunataka tupate ushindi ili tuendelee mbele. Kama Doumbia amecheza vizuri lakini hatukupata magoli, basi yule ambaye amecheza vibaya tukapata magoli ndo ambaye sisi ametufaa. Kwa hiyo sisi huo ni wachezaji wetu, na kutoka huyu akaingia huyu, sio kama labda sisi ni tatizo. Sisi tunachotaka wachezaji wetu wote watusaidie. Watusaidie kwa vipaji vyao, watusaidie kwa kujituma kwao, wanavyojituma kwao mazoezini. Basi ndo tunachotaka sisi, na sisi hatuna mchezaji tunayompenda zaidi ya mwingine. Sisi tunataka wote waitumikie Yanga kwa moyo wao mmoja. Atakayepata bahati ya kucheza acheze kwa kujituma kwamba anaitumikia Yanga.
Mabadiliko ya kikosi cha Young Africans kutokea kwenye dabi na michezo mingine mpaka mchezo wa kombe la Kafu, nini ambacho unakiona ama matarajio ni yapi hasa? Ukiangalia mwalimu anaanza na vikosi tofauti tofauti kila mara, kuna ashiria nini?
Kuashiria kitu ni mpango tu ya timu, kwa sababu wametoka kwa mechi ngumu ya dabi na wamesafiri. Sio kama labda wametoka kwenye dabi wakabaki hapa hapa watafanya recovering hapa hapa. Wametoka wakasafiri, na unajua kusafiri, hata usafiri na usafiri gani, usafari ni safari tu, lazima ule uchovu wa kisafari utakuwepo. Kwa hiyo ndo maana analazimika sasa kuwatumia wale wengine ambao hawajacheza ile mechi ya dabi ili kuwapumzisha wengine waliocheza. Kwanza tuelewe, kabla ya hapo kuna wachezaji wengine hakuwa nao, walikuwa timu ya taifa, na timu ya taifa sio kama walikuwa wamekaa tu, walikuwa wanatumika pia. Kwa hiyo nao ni binadamu, kuna uchovu, kuna nini. Kwa hiyo yote hayo kayaangalia mwalimu, ndio maana umeona wakati mwingine anaingia na wachezaji ambao nyinyi mnaona kama hakupaswa kumweka, lakini anafanya hivyo kwa sababu mchezaji nao ukimchezesha sana mara nyingi anakuwa amechoka. Angalia kama mechi ya dabi, Mudathir alikuwa out of form kwa sababu ametumika sana timu ya taifa na ile ni mechi kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo kocha anatakiwa viangalie, na uzuri ni kwamba anaviona, anajaribu kutumia sasa wachezaji alionao wote. Yeah.
Kwa kumalizia tu mchungaji, nafasi ya Young Africans kwenye kombe la shirikisho, akishaingiza mguu mmoja ndani, tutarajie nini kwenye mchezo wa marejeano hapa Tanzania?
Sisi kama Young Africans tuliumia sana kwamba tumefika fainali alafu tukaishia robo, alafu hatukuingia makundi, ilituumiza sana. Kwa hiyo mwaka huu tulivyojipanga ni kufika mbali zaidi ya tulivyofika. Kwa hiyo ina maana matarajio ya mwana Yanga yote ni kufanya vizuri sana kwenye kimataifa, kwa sababu hapa ndani hatuna mpinzani kama unavyoona
Ndani ya Tanzania hii.
hamna ndani mpinzani. Hata kama tu ukikataa ukweli, si ndio huo? Miaka 4 mtu anachukua makombe yote, sasa kuna upinzani hapa? Miaka 4 makombe yote muhimu anachukua, sasa kuna upinzani hapa? Sio kama nadharau hapa kwamba hatuwezi kufanya vizuri kwa mwaka huu, tutajituma, lakini nguvu hasa tumezielekeza kwenye mataifa ili tuweze kuvuka pale tulipoishia mwaka jana.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru.